Natumaini hujambo mwanamichezo, karibu tena. Hii ni Zoomer Online TV na ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike kwa moyo mkunjufu sana niweze kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu ukaigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unagusa alama kengele, na wewe pia unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani na kimichezo, lakini pia unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka mara tu zinapoweza kutufikia mezani kwetu. Lakini pia unaweza kuweka comment ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma kupitia hapa Zoomer Online TV, na zile za kufanyiwa kazi basi tutakuwa tunafanyia kazi maoni yenu moja kwa moja, na endelea kufanya hivyo. Basi karibu sana nikujuze taarifa kubwa ambazo nimekusogezea kwa siku ya leo, ikiwa ni siku chache tu zimepita tokea Try Again, mwenyekiti huyu wa bodi ya wakurugenzi pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi aweze kuzungumzia swala la kuachana na baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo ama wachezaji ambao wanahudumu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Leo nimekusogezea sasa taarifa kubwa kabisa na taarifa ambayo ni rasmi kabisa kwamba wachezaji ambao wamejihakikishia ama wamejikatia tiketi ya kuweza kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu pale tu dirisha dogo litakapofunguliwa mapema mwezi ujao, basi niko na majina yao hapa, lakini pia utawafahamu hapa. Wapo wale wa kimataifa, lakini pia wapo wale wa kitaifa. Ni wazi na ni dhahiri shairi kwamba sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekubaliana na ile hali ambayo inaendelea kwa sasa, ikiwa tayari watu wanailalamikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kutokufanya vizuri. Hivyo viongozi wamegutuka ama wameweza kuamka kwenye usingizi na kuamua kwamba mchezaji yeyote ambaye hataonyesha kiwango cha kuridhisha, basi mkono wa kwaheri ama siku hizi wanasema thank you itakuwa inamuhusu mchezaji huyo. Na ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza Try Again. Tulipozungumza naye akasema kwamba wachezaji wote ambao hawataonyesha kiwango bora katika mazoezi, lakini pia katika mechi ambazo wanakuwa wakicheza, basi ni dhahiri kwamba wataagwa rasmi na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, hasa ikizingatiwa imebakia mwezi mmoja na siku kadhaa ili dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa rasmi. Lakini pia tuliweza kusikia taarifa kutoka kwa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi akizungumzia swala zima la Aubin Kramo, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye tokea kusajiliwa kwake nadhani kama amecheza atakuwa amecheza mechi chache sana, kama sio moja basi ni mbili, kabla ya kuweza kupata majeraha na kuweza kwenda kufanyiwa upasuaji ambao mpaka sasa umemlazimu ama umemgharimu kuweza kuendelea kujiuguza ili aweze kukaa vizuri na kuweza kurejea tena katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na taarifa yake imetoka rasmi jana kwa msemaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi na kueleza kwamba Kramo anaendelea vizuri na huenda akajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi muda wowote kwa ajili ya kuweza kutoa ile huduma ambayo ilimleta katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini Kibu D pia aliumia katika mechi dhidi ya Young Africans na amepatiwa matibabu na sasa inaelezwa kwamba yuko fiti ama yuko vizuri kuweza kurejea tena na kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na inaelezwa tayari amekwisha kuanza mazoezi mepesi ili kuweza kujiunga na wachezaji wenzie ili aweze kutoa huduma ile ambayo anastahili kuitoa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa niko na majina ya baadhi ya wachezaji ambao wamejikatia tiketi ya kuweza kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ila wengine wote waliobaki basi itategemea na jitihada pamoja na juhudi zao ambazo watazionyesha katika michezo inayofuata ili kuweza kuwashawishi viongozi pamoja na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kuwabakisha ama kuwafanya wasalie katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama tunavyofahamu, klabu ya Wekundu wa Msimbazi imesajili wachezaji wengi wa kimataifa, lakini pia iko na wachezaji wa kitaifa. Basi wapo ambao ni rasmi tiketi yao ni okay kuendelea kubaki katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa tuna wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi ya forward, ambao nafasi hiyo ina Luis Jose Miquissone, kuna Moses Phiri, kuna John Raphael Bocco, lakini kuna Jean Baleke, kuna Dennis Kibu, alafu kuna Said Ntibanzokiza, alafu kuna Shaban Idi Chilunda, alafu kuna Mohamed Musa. Lakini katika hao wote aliyeweza kutajwa ama walioweza kuwekwa wazi kwamba tiketi zao ziko rasmi ni Jean Baleke, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia Kibu Dennis naye pia tiketi yake ya kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi iko wazi, lakini pia Moses Phiri tiketi yake iko wazi. Hawa ni wale ambao wanacheza nafasi ya forward. Kwa hiyo bado Jose Luis Miquissone, John Raphael Bocco, Saido Ntibanzokiza, Shaban Chilunda pamoja na Mohamed Musa bado wako kwenye uangalizi wa kuhakikisha kwamba wanaonyesha viwango vilivyo vizuri ili klabu hiyo iweze kuwabakisha. Kwa hiyo kwa upande wa forward, Moses Phiri amejihakikishia, Jean Baleke na Dennis Kibu ama Kibu D, namna ambavyo wanamuita ama wanamuita mkandaji. Hawa bwana nafasi zao ziko wazi sana. Lakini kwa upande wa midfielders tuna Clatous Chota Chama, Fabrice Ngoma, Aubin Kramo, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Jimson Mwanuke, Hamis Abdallah, Esomba Onana Willy huyu, alafu kuna Hussein Rashid, alafu kuna Abdallah Hamisi ambao wamejikatia tiketi rasmi. Ni Mzamiru Yassin bado ataendelea kusalia katika klabu ya Wekundu Msimbazi, na Fabrice Ngoma akiendelea kusalia katika klabu ya Wekundu Msimbazi, huku Aubin Kramo naye pia akijihakikishia nafasi ya kubaki endapo ataonyesha viwango vilivyo vizuri. Lakini waliosalia yani Chama, Clatous Chota Chama, lakini pia Sadio Kanouté, Jimson Mwanuke, Hamis Abdallah, Somba Onana Willy, alafu kuna Hussein Rashid pamoja na Abdallah Hamisi. Hawa bwana bado wanaendelea kuangaliwa na jitihada zao ndo zitakazowafanya waweze kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wa defenders kuna Enoki Baka, lakini kuna Che Malone Fondoh, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Israel Mwenda, David Frank Kameta pamoja na Hussein Kazi. Na hapa Enoki Baka amejikatia tiketi, Che Malone amejikatia tiketi, Mohamed Hussein amejikatia tiketi, lakini pia Israel Patrick Mwenda naye pia amejikatia tiketi, huku waliosalia kina Shomari Kapombe wao wakihitaji kufanya jitihada zaidi ili kuweza kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wa goalkeepers ama magolikipa tuna Aish Manula, tuna Ayubu Lakred, lakini pia tuna Ali Salum Juma, alafu kuna Hamed Feruzi. Lakini kwa upande wa Aish Manula ni wazi na ni dhahiri shairi kwamba tiketi yake iko wazi, lakini pia Ali Salum Juma naye tiketi yake ya kuweza kusalia katika kikosi cha Wekundu Msimbazi iko wazi, huku Ayubu Lakred pamoja na Ahmed Feruz wao ikiwa wako kwenye uangalizi kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano inayoendelea ili kuweza kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, Try Again, mwenyekiti huyu wa bodi ya wakurugenzi alisema hahitaji mchezaji yeyote ambaye atakuwa anakaa benchi. Sasa sijui watatumia mifumo gani kuhakikisha kwamba wanachezesha wachezaji wote ili kuona viwango vyao na kuamua moja kwa moja kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji kwenye dirisha dogo ambalo limebakisha siku chache ili liweze kufunguliwa na rasmi sasa klabu ya Wekundu Msimbazi na yenyewe ipate nafasi ya kuweza kufanya marekebisho kwenye maeneo ambayo inahisi kwamba hayajakaa vizuri, na hilo lilielezwa pia na Try Again akieleza kwamba kwa sasa hawapo tayari kurudia tena makosa, hivyo watakachokifanya ni kuhakikisha kwamba wanafanya sajili za nguvu ili kuweza kupata wachezaji walio bora na kuweza kuendeleza kupata ushindi kwenye mechi ambazo zimesalia kwenye ligi kuu, lakini pia zile za kimataifa. Lakini pia nikujuze tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, bado swala la kocha wa klabu ya Wekundu Msimbazi linaendelea kurindima ama linaendelea kuzizima, huku ikielezwa kwamba kocha huyo tayari mazungumzo yamekamilika, kilichosalia ni kuweza tu kuweka wazi ama kumtangaza rasmi kocha ambaye atakuwa anafundisha klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Na sisi Zoomer Online TV tutafuatilia kwa ukaribu sana ili kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa hiyo pamoja na taarifa nyingine nyingi ili uweze kujua sasa ni rasmi kocha gani ambaye atakuja kufundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu ambao umesalia ama kwa kipindi hiki ambacho kimesalia. Nipitie jumbe na comment mbalimbali ambazo zimetumwa na wadau wetu mbalimbali wanaofuatilia Zoomer Online TV kwa ukaribu sana. Lakini wewe ambao hujaweka comment yako, basi hakikisha unaweka comment yako kwa sababu nitakuwa naisoma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Haya, huyu anajiita nani? Huyu anajiita User KD2 anasema yupo Guardiola mnene, Mgunda anaweza sana. Ameweza kuandika hivyo swala la kocha. Huyu anajiita Mohamed Gulamali anasema kwa kweli Simba kufungwa goli 5 na Yanga, hapana. Simba wana wachezaji wazuri kuliko Yanga. Huko Yanga walipocheza na Coastal wamepata goli 1 kwa tabu, na Yanga wamefunga Simba magoli 5 kwa kirahisi. Hapo Simba kuna wachezaji wamehujumu Simba na viongozi pia wapo. Naomba kwa ndugu Mo na baadhi ya wazee wasikae kimya, wachunguze. Asante sana Mohamed Gulamani. Huyu anaitwa Vuma Online TV anasema mwalimu wangu na appreciate. Asante sana, asante sana Vuma Online TV, endelea kuchapa kazi. Haya, huyu anaitwa Chumhaji. Haya, anasema kakubali kuwa kwa kiasi kikubwa wanamwachia kocha upangaji.
Elewa kiasi kikubwa. Amesema hivyo. Haya, bila shaka amezungumzia issue nzima ya try again ambayo alisema kwamba wao hawampangii kocha namna ya kupanga kikosi, bali kocha anaachiwa majukumu ya kuweza kupanga kikosi chake. Asante sana Chum Haji, nimesoma ujumbe wako sawa na vile ambavyo umeweza kutuma. Asante kwako wewe uliye subscribe na kugusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Hakikisha ambao hujafanya hivyo basi unafanya hivyo ili kuendelea kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema, hakikisha unabaki salama.